Chama cha wanafunzi wa Kenya waliosomea nchini China kimebuni mpango mahususi humu nchini kwa jina China Mashinani ili kuwanufaisha watoto wanaoishi sehemu za mashambani. Akizungumza katika ubalozi wa China humu nchini, Daktari Henry Rotich ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho alisema mpango huo unanuia kumfikia kila mtoto kupata masomo ya Kichina ambayo yanayoelewa mtandaoni bila malipo kama njia ya kuimarisha urafiki baina ya Kenya na China.
Siku chache tu baada ya Rais wa China Xi Jinping kujibu barua kutoka kwa wawakilishi wa wanafunzi wa Kenya wanaosomea katika chuo kikuu cha Beijing Jiaotong, akiwahimiza kuendelea kuchangia uimarishaji urafiki kati ya China na Kenya. Wanafunzi hao walikusanyika katika sehemu mbalimbali kumshukuru rais huyo wa China.
And we were shocked. Obviously, we were shocked. We did not even think he would even take the time to read it.
It shows that he cares for other countries, not just his own people, but also the people of Kenya.
So with that, we are able to get the motivation to be able to increase the relationship that we have between us, between Kenya and China.
Katika ubalozi wa China nchini Kenya, wanafunzi hao waliosomea nchini China walibuni mpango kwa jina China Mashinani ambao utasaidia kuimarisha urafiki na ushirikiano baina ya nchi hizi mbili.
We believe as alumni that no child should be left behind. They should have opportunity to learn Chinese like those who can afford to go to schools. We've agreed that we will offer some voluntary time to do online teaching.
Na hizi ni sababu zilizowachochea kumwandikia barua Rais Xi Jinping.
So we opted to send a letter to the president to tell him how our education has been, to explain to him all that we have gained, all that we've learned, and at the same time what we can do to help establish our country.
Waziri mshauri Chang Ching-chong alisema barua ya rais wa China inadhihirisha uhusiano mwema uliopo kati ya Kenya na China.
The letter from His Excellency President Xi reflects the great importance China attaches to the China-Kenya friendship, to the bilateral cooperations on Belt and Road Initiative.
More than 600 years on, the Belt and Road Initiative is helping to turn the development and revitalization of China and Kenya from a dream to reality.
Kwingineko, taasisi ya wanafalsafa ya China iliyoko chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi wamejitokeza kuelimishwa kuhusu jinsi ya kupata ufadhili wa masomo nchini China.